Wale waliokimbia mlimani ndio waliokoa maisha yao. Kwa hivyo na leo kuna mlima ambao Mungu ameandaa, na wana matengenezo wanaita watu wakimbie kwenye hiyo mlima. Lakini kama hutaona mlima wa kukimbilia, atuseme mimi bado niko Yerusalemu. Unajua hii ndio kanisa la Mungu, aliwezi likawa Babeli, aliwezi likaanguka, ni kanisa la Mungu. Wacha tutaona kesho. Wewe endelea kuringa ringa hapo, endelea kumatch match, endelea kuaminishwa uongo, endelea kukaa hapo, endelea kujidanganya my friend. Tutaona, tutaona. Mwana matengenezo ambaye anaamini utatu mtakatifu, huyo ni mwana matengenezo wa Catholic, na ni mwana matengenezo wa uongo, na ni mwana matengenezo ambaye hatapoteza wengi. Wana matengenezo wa kwanza, our first pioneer, they rejected the doctrine of Trinity.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Haya basi, kwa hivyo tumeelewa vizuri ya kwamba ni lazima tuamini ujumbe wa 1840 to 1844, ujumbe ambao tumepewa. Kwa hivyo yule ambaye hataamini hiyo ujumbe, basi inamaanisha ako katika era. Na yule ambaye hatakubali ujumbe wa 1840 to 1844, basi kutakuwa na shida, na huyo hatakuwa mwana matengenezo wa kweli. Tunapiga hatua hapo, tumemalizana na hapo. Tunakuja katika fundamental principles. Unajua sisi ni wajuzi tu, sisi hatufai kuwa na kitu kipya, na maandiko yanatuambia katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wake ni wa 20, nasema basi mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni. Hatufai kuamini kitu ambacho mitume na manabii na Yesu Kristo hajawahi fundisha. Inamaanisha tunafaa tuangalie wao waliamini vipi na walifundisha vipi. Hiyo ndio imani yetu, tunafaa tujenge juu ya hapo hapo. Sasa pia katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wake ni wa 7, maandiko yanasema hivi: wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Igeni imani yao, igeni imani yao, chunguzeni mwisho wa mwenendo wao. Tunafaa tuangalie pia maisha ya mwisho wao ilikuwaje. Waliachana na tumaini? Waliachana na ukweli? Hiyo ndio kazi ambayo tunafanya. Maandiko yamesema tuige imani yao, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaambia neno la Mungu. Hao ni akina nani? Our first pioneer, pioneer wetu. Tunafaa pia tuangalie pia wao waliamini mini vipi, walielewaje kuhusiana na ukweli ambao Mungu alikuwa ameanzisha miaka 50 iliyopita kupitia Ellen White na James Beth na wengineo waliobaki after disappointment. Waliendeleaje kudumisha hiyo misingi? Maandiko yamesema igeni imani yao. Wakumbukeni waliokuwa wakiwaambia neno la Mungu. Lazima tuwakumbuke pia. Sasa sisi kama Waadventista lazima tuangalie kitabu ambacho kinaitwa Fundamental Principles. Fundamental Principles. Niko na kitabu hapa. Ni kitabu ambacho kimebeba historia ya waanzilishi ama mapayonia wetu waliokuwa wanasimamia misingi ya kweli, walioshikilia misingi baada ya Ellen White kuaga dunia, na walisimama imara. Nataka tuangalie waliamini vipi ili na sisi tuamini, maana sisi tunafaa tufate nyayo zao. Hatufai kufata nyayo za mtu mwingine yoyote. Tunafaa tufate nyayo za Kristo, nyayo za manabii, nyayo za mapayonia na nyayo za mitume. Tunaangalia hao watu. Sasa tunapofuata nyayo za mitume ama nyayo za pioneer, haimaanishi ya kwamba sasa pioneer walijenga msingi mwingine. Haimaanishi ya kwamba mitume walijenga msingi mwingine. Hapana. Hawa wote walijenga juu ya msingi mmoja, yaani ukweli waliokuwa nao ni ukweli ambao ulitoka kwa Kristo. Ni ukweli ambao ulitoka kwa Kristo. Kwa hivyo mapayonia hawajawahi nena ama hawajawahi jenga msingi mpya tunapoangalia, hapana. Na hii ndio summary yao, Fundamental Principles. Na hii summary yao ilitengenezwa Baada yao kuwa organized, na sisi tukiwa organized lazima tuzingatie vitu kama hizi. Hebu tusome kwanza ukurasa wake wa kwanza. Inasema hivi: this booklet is a reprint of the fundamental principles of the Seventh-day Adventist faith. Kitabu hiki ni kichapisho cha Fundamental Principles ya Seventh-day Adventist Faith, Waadventista wa imani. The principles were formulated after several nights and days of diligent Bible study immediately after the great disappointment of 1844 when Jesus did not return as many expected. Umeona? Kwa hivyo kitabu hiki kiliweza kukusanywa ama kunakiliwa ama kuprintiwa ama kuandikwa baada ya Great Disappointment ya 1844, na kilitengenezwa ama kiliwekwa na wale kuwa wana pioneer waliokuwa wanasoma Biblia na kwa maombi, days of diligent Bible study immediately after the great disappointment. Kwa hivyo hii kitabu akijanakiliwa juzi, akijaandikwa juzi, hapana, ni kitabu kiliandikwa after great disappointment. Na ujue after great disappointment bado Ellen White alikuwa hapo. Kwa hivyo ujumbe huo uko kwenye hii kitabu unatuelekeza waliamini aje, na tunajua after great disappointment ndipo mambo mengi yalianza kufunuliwa na ukweli ukaweka katika mahali pake. All truth were put in their place, zikawa elaborated, zikawa illustrated, watu wakajua kumbe ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi, kweli zikaelezwa zikawekwa mahali pake. Kwa hivyo kitabu hiki ni cha muhimu sana na kinaitwa Fundamental Principles. Wachana na Fundamental Belief. Fundamental Belief hakuna pioneer anaamini hiyo kitabu. Hiyo ni kitabu ya Majesuit. Hiyo ni kitabu ya Majesusi kutoka Roma. Angalia. Na kulikuwa na sababu kwa nini wana matengenezo waweke kitabu hiki Fundamental Principle. Na waliongozwa na Mungu mwenyewe kama their summary waeleze, maana walijua kuna hatari inakuja mbele. Na ndio naona hii kitabu ni cha muhimu hata kipindi chetu hatari inapoingia, na tayari tumeona hatari imeingia. Angalia. Inasema, wanaendelea kusema some of this involve include, yani yaliyohusika katika kwenye hiki kitabu ama waliohusika kuandika kitabu hiki. Anasema James White, Hiram Anderson, James Joseph Bates, Stephen Peace and many other who were keen. Kiliweza kuandikwa na hao watu. Naendelea kusema hivi. Inakuambia hivi chini yake inakuambia the fundamental belief of Seventh-day Adventists that were published in 1931 and inserted in a new booklet, the Church Manual, were a creed that the pioneer rejected, and it was only after the death of the last pioneer. Wanakuambia kitabu ambacho kinaitwa The Fundamental Belief of Seventh-day Adventist Belief kiliwezwa kupublishiwa 1931, mwaka wa 1931, na kikawa kwenye kitabu. Alafu pia wakawa na kitabu kingine kinaitwa Church Manual. Pioneer wanasema that is a creed ambacho mapioneer wali reject, the pioneer rejected, and it was only, na iliweza kufaulu, kitabu hicho kiliweza kuchapishwa baada ya pioneer wa mwisho kufa ambaye aliitwa John Loughborough in 1924. That they succeed in introducing teaching of the Roman Catholic Church, including the pagan Trinity. Anasema baada ya pioneer wa mwisho kufa wakaingiza mafundisho la Uroma pamoja na utatu. Kwa hivyo hii kitabu kimebeba historia ya muhimu, pia kitatusaidia kuelewa Trinity sio fundisho la Biblia. Pioneer hawajawahi amini Trinity, hawajawahi amini. Ndio nakwambia Mwadventista wa kweli ambaye ni mwana matengenezo, mwana masalia, lazima haelewe historia yake. Kwa hivyo hii kitabu kimebeba ukweli na pia kimebeba historia ya kweli, my friend, Fundamental Principles. Na tulisoma katika quotation moja ikasema ya kwamba fundamental principle ambayo tumepewa, it is the only foundation we have ambayo itatufanya sisi tuitwe ama tuwe jinsi tulivyo hivi, kuwa wana matengenezo ama Waadventista wa kweli.
The principles that were given. Na inasema that principles tutafika mahali tuseme sasa muda wake umeisha, sasa imepungua dhamani yake. Hapana. Roho nabii imekataza ikasema that principles haiishi ama haipungui dhamani yake, tunafaa tuishikilie. Ndio naona hata hizi lazima tuzishikilie, fundamental principle haiwezi kapungua dhamani yake, maana ukweli hule hule ndio ukweli ambao Mungu alizungumza kupitia watumishi wake. Kwa hivyo haiwezi kuisha, haiwezi kuisha dhamani yake. Ndio naona inatuambia pia Trinity, it is adopted doctrine and it is the teaching of Roman Catholicism. Na walianza kuingiza after the last pioneer John Loughborough passed away, alipokufa. Kwa hivyo nasema fundamental belief kwanza. Hebu acha niongelee hiki kitabu kwanza. Najua kuna watu hawaelewi. Kitabu ambacho kinaitwa Fundamental Belief sio kitabu ambacho kimekuwa inspired na Roho wa Mungu. Hapana. Hapana. Hiyo ni kitabu tunakataa. Pamoja na hii kitabu kinaitwa Church Manual. Kinaitwa Church Manual, Church Manual, Church Manual. Sio kitabu ya Mungu. Sasa hii nayo wakati kinaingizwa tayari tumeambiwa hapa ya kwamba, tumeambiwa hapa na fundamental principles, tunaambiwa ya kwamba pioneer wali reject the fundamental belief. Kwa hiyo mapioneer wetu ama wazazi wetu wa kwanza, because we are following the footsteps of our first reformer, of our father pioneer, inasema ya kwamba wali reject the fundamental belief, walikataa. Haya, angalia walipokataa, angalia pia walipokuwa wanataka waingize hii kitabu nini kilifanyika. Tusome ukurasa wake ni wa 17. Angalia hii tunasoma Church Manual, kitabu ambacho kinafanyiwa edition. Pia kitabu cha Fundamental Belief kinafanyiwa edition after 5 years. Na maandiko yalisema fundamental principle haifai kufanyiwa edition, haiishi thamani yake, lakini hizi kwa sababu zimeandikwa na wanadamu, Church Manual na Fundamental Belief 28 ya SDA lazima zifanyiwe edition, maana ziko na upungufu fulani, haziko complete, hazijakuwa inspired na roho ya unabii ama na roho wa Mungu, hazijakuwa inspired. Kwa hivyo lazima wafanyie edition after 5 years. Na ndio naona Fundamental Belief ya 28 SDA ilianza na ikiwa na 27, baadaye wakaongeza ingine ikakuja 28, ngoja ngoja 29 inakuja sasa hivi wanaongeza. Sasa hii kitabu inatuambia hivi pia katika ukurasa wake ni wa 16, inasema 16 inasema, however, when the proposal to place the article in permanent form as a church manual come before the 1883 General Conference session, delegates rejected the idea. Yaani wakati walipokuja na ombi la kuimplement ama kuweka baadhi ya sheria ama kutunga kitabu hiki Church Manual, kilikuja idea hiyo ilikuja mwaka wa 1883. General Conference session delegates rejected the idea. Yaani wahusika waliokuwa kipindi kile delegates walikataa jambo hilo. Alafu wanaendelea kusema they feared a manual might formalize the church and take from its pastors their individual freedom to deal with matters of order as they desire. Walihofia ya kwamba kitabu hiki cha Church Manual kitaweza kuharibu, formalize the church, kitaharibu kanisa, alafu pia kitachukua uhuru wa wahubiri kudeal na issues ambazo walihitajika wadili nazo. Yaani hawatakuwa na uhuru wa kufanya mambo kama walivyojua ama kama vile wanavyoelewa, hawatakuwa na uhuru. Walielewa hiki kitabu kitawaharibia kazi. Mapastors they feared, also delegates they feared, waliogopa. Kwa hivyo yule ambaye anaamini kitabu huyo sio mwana matengenezo, hapana. Maana wana matengenezo wa kwanza they feared itaondoa their freedom of conscience. Na hivyo ndio ilivyo saa hii, uhuru iliondolewa kwa SDA. Saa hii ukienda ukifanya makosa pale wanakwambia wewe sasa kulingana na sheria ya hiki kitabu, sheria namba fulani inafaa ubatizwe, na ukiendelea hivyo utafukuzwa kwenye hii kanisa. Hivyo ndio saa hii wanapima watu na hizi. Angalia. Wanapima watu na hizi. Na leo nabii kasema we don't have any creed but the Bible and the Bible alone.
and the spirit of prophecy. Lakini leo ameingiza creeds. Na pia Roho Nabii kasema watapima watu, they will measure those who are in the church with creeds. Yani watawapima washirika wao kwa kuangalia creeds. Umefuata sheria zenye ziko kwa kitabu ya Church Manual, umefuata sheria zenye ziko kwa kitabu ya Church cha Fundamental Belief SDA, umefuata. Kama hujafuata wewe sio mshirika. Kwa hivyo watapima watu na hizi na 28 Fundamental Belief. Na wenzetu wa kwanza walihofia wakasema it may formalize the church and it will take from its pastors their individual freedom to deal with matters of order as they desire. Walielewa itaondoa uhuru wao, itaondoa uhuru wa mapastors kufanya vitu kulingana na vile walivyoelewa. Kwa hivyo hiyo sio vitabu za Mungu, sio vitabu za Mungu. Angalia sasa, tuangalie pioneer wetu waliamini haje. Unajua bado naendelea kufanya summary, na hii sijui kama itaisha leo. Tutaendelea kufanya polepole pole. Kile ambacho tunaamini lazima tukiweke wazi, watu wakijue. Video zetu zote kuanzia ya kwanza, ukitaka kuelewa imani yetu, anzia kuangalia video zetu kuanzia za kwanza mpaka ya leo ambayo tunaiupdate leo. Hapo utapata kujua nini tunaamini, na hivyo ndio wana matengenezo wanafaa waamini. Maana hatujaweka video ya porojo, hatujaweka video ya akili zetu, ni video iliyo na ujumbe unaotoka katika Roho Nabii na katika Biblia. Kwa hivyo ukitaka kutuelewa, angalia hizi. Angalia hizi ukitaka kutuelewa. Ama kama kuna kitu sijazungumzia hapa, tafuta video nyingine utapata kile ambacho nimezungumza ambacho unahitaji kujua. Maana kuna mambo mengi hatuwezi tukazungumza kwa hii video moja peke yake. Kwa hivyo napita tu na summary kidogo. Angalia, tunapiga hatua. Sasa nataka tuangalie mapayonia waliamini haje about the Trinity. Mwana matengelezo ambaye hanaamini Trinity, huyo sio mwana matengelezo. Mwana matengelezo ambaye anaamini utatu mtakatifu, huyo ni mwana matengelezo wa Catholic, na ni mwana matengelezo wa uongo, na ni mwana matengelezo ambaye hatapoteza wengi. Wana matengelezo wa kwanza, our first pioneer, they rejected the doctrine of Trinity. Na walisema it is a doctrine from Roman Catholic, it is adopted doctrine. Walielewa hivyo. Sasa wacha tuangalie walipokataa wao walikuwa wanaamini haje. Katika ukurasa wake ni wa kwanza wanasema hivi. Tunawaangalia, mlielewaje kuhusiana na Mungu? Mlisema ni Mungu mmoja katika nafsi tatu, kama vile leo wana utatu wanavyotufundisha. Tuambie. Inasema that there is one God. Walielewa ya kwamba kuna Mungu mmoja, a personal spiritual being, mtu wa kiungu, the creator of all things, muumbaji wa kila kitu, omnipotent, omniscient and eternal, infinity in wisdom, holiness, justice, goodness, truth and mercy, unchangeable, asiyebadilika, and everywhere present by his representative, the Holy Spirit. Na kila mahali anapatikana kupitia mwakilishi wake ambaye ndio Roho, ndio Roho wake. His, imesema his, yani roho wake. Haisemi Mungu Roho, inasema his spirit. Anakuwa kila pahali kupitia roho wake, through his Holy Spirit, roho wake. Na huyu roho wake sio mtu mwingine kama vile wanautatu wanatupiga chenga hapa, wanatudanganya hapa. Tunajua roho, roho, roho ni Mungu Roho. Kuna andiko linasema Mungu Roho. Pioneer walielewa aje? Walielewa hivi. Walielewa ya kwamba roho wa Mungu sio mtu mwingine. Ndio naona wakasema by his spirit anakuwa present, anakuwa present by his spirit. He is not present by the God the Spirit. Hakui na sisi kupitia Mungu Roho watatu. Imesema anakuwa nasi kupitia roho wake, his spirit. Waliamini hivyo. Alafu waliamini kipengele cha pili, waliamini haje? That there is one Lord, Jesus Christ. Waliamini ya kwamba kuna Bwana mmoja, Yesu Kristo, the Son of Eternal Father, mwana wa Baba wa milele, the one by whom God created all things, na kupitia yeye aliumba vitu vyote. Sasa sijaona hapa Mungu watatu, oi, sijui ako wapi. Mungu watatu ako wapi?
Sijaona hapa Mungu watatu. Sijaona hapa Mungu watatu katika fundamental principles za pioneer. And we have to follow the footsteps of our first father, first believer. Tunafaa tufuate their footsteps. Sasa kile ambacho hao waliamini ndivyo hata mitume waliamini. Angalia. Angalia. Waliamini hivi. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 6:8. Najua tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Hata pioneer wanapokuja hawajengi kitu kipya, wana adopt doctrine from first, wanachukua imani kutoka kwa watangulizi wao, mitume na manabii. Wacha tuone. Hapa wametuambia kuna baba mmoja, mtu wa kiungu, na ni kweli. Wakatuambia pia anakuwa mwakilishi duniani kupitia roho wake, ni kweli. Wanatuambia pia kuna mwana wa baba wa milele ambaye kupitia yeye vitu vyote viliumbwa. Wanasema kweli. Wakorintho wa kwanza 6:8 maandiko yanasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Na pioneer walisema there is one God, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja. Aliye Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake nasi tunaishi kwake, yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuweko na sisi kwa yeye huyo. Umeona? Kwa hivyo imani hii na mapayonia haiendi mbali. Imani ya mitume na mapayonia haziachani. Wamekubali. Mitume wameweka tiki. Wanasema pioneer waliamini ukweli, vitu vyote vimefanyika kupitia Kristo. Pia katika Wakolosai maandiko ni mengi. Moja mstari wake ni wa 15. Biblia inasema hivi: naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, the firstborn of all creation. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Umeona? Hii ni Biblia, zinaendana sambamba na vile first pioneer waliweza kuamini. Kwa hivyo mambo na utatu potelea mbali. Mwana matengenezo anaamini kuna baba mmoja, mtu wa kiungu, a spiritual being, alafu mtu wa kiroho, alafu wanaamini kuna mwanawe ambaye hako na baba wa milele. Jesus Christ, the son of God, the son of eternal Father, baba wa milele. Na hivyo ndio tunafundisha. Pia waliamini ya kwamba Mungu anakuwa kila mahali kupitia roho wake, kupitia roho wake, his spirit. Akui kila mahali kupitia Mungu watatu, akui kila mahali kupitia Mungu roho kama vile wana utatu wanatufundisha. Hakuna. Hiyo ni fundisho. It is adopted doctrine from Catholic. It is not the pioneers doctrine or the Bible doctrine. It is a false doctrine from the pagan and from the Catholic Church. Kwa hivyo mwana matengenezo hapatikani hapo. Kama kuna mwana matengenezo anaamini utatu, anza kutafakari mara mbili. Anza kurudi kusoma ujumbe wako. Anza kusoma ujumbe wa wana matengenezo wa kwanza. Waliamini haje? Chukua hizo vitabu, ufanye marekebisho kabla siku haijaenda, kabla hukumu haijaanza kumwaga juu ya dunia, kabla mlango wa rehema haujafungwa, wakati ni wako. Kwa hiyo wana matengenezo wanaamini Mungu mmoja aliye na mwanawe anayehakilishwa with his spirit na roho wake. Hapo nimemaliza. Kama kuna mtu ako na swali, uliza. Kama kuna mtu anapinga hiyo, kuja upingane na maandiko, na mimi niko tayari kwa debates. Niko tayari kutetea kile ambacho najua ni kweli. Kile ambacho najua ni kweli lazima nikitetee, na lazima tuiweke mbele ya hadharani, mbele ya washirika ambao wanatafuta ukweli, waelewe na wafundishe hivyo wenzao. Hivyo tupige hatua. Pia kuna kitu ambacho ningependa tuweze kuguzia kidogo kwenye hii kitabu ya Pioneer, jinsi walivyoamini. Waliamini mambo mengi, na kitabu hiki kama unakihitaji utakipata. Ni shilingi 500 tu kitabu hiki. Angalia. Ama 300 unaweza ukakipata. Angalia. Waliamini pia kuna sanctuary mbinguni.
Lakini angalia Waadventista wa leo vile wanasema ati hakuna sanctuary mbinguni. Umeona vile anasema there is no sanctuary mbinguni. Huyu na Mwamkemwa hakuna tofauti. Kwa hivyo imani ya Mwankemwa na imani ya huyu Msabato ni imani same. Wote wanapinga hakuna hekalu mbinguni. Sasa nataka tuangalie pioneer waliamini haje. Kwa hivyo leo Wasabato hawawezi wakaitwa wanamasalia wa kweli, maana wamekataa Mungu wa kwanza, Mungu wa pekee wa kweli. Wamekataa mwana wa Mungu, wamekataa roho wa Mungu, wamekubali Mungu anayetengenezwa na nafsi tatu, the strange God, the strange God. Pia wamekataa fundisho la sanctuary, wamekataa. Si huyo ni MSDA amesema hivyo, kwani mimi nimemwekelea? Kwa hivyo sisi hatuko hapo, ndio maana tulitoka. Kwa hivyo tunatengeleza ukweli, tunarudisha watu kwenye misingi ya kweli. Wewe unayenisikiliza mahali popote, angalia sisi kwa nini tuamini ya kwamba kuna hekalu? Kwa nini tuamini ya kwamba kuna hekalu mbinguni? Maana Biblia inakubali na pia pioneers wanakubali. Angalia. Sasa naomba nipate mashahidi, naomba nipate mashahidi watatu kwenye Biblia, kwenye Roho Nabii, na katika pioneer watakaosema hakuna hekalu mbinguni. There is no sanctuary in heaven. Nikipata hao nakubaliana na nyinyi. Lakini mimi nitakutolea pioneer na tusome ndani ya Biblia pia na roho ya nabii itatuambia kwamba kuna hekalu mbinguni. Wacha tuanze na pioneer. Angalia, anasema hivi, waliamini hivi. Katika ukurasa wake ni watatu. That the sanctuary, unasoma ubeti wa 10, inasema that the sanctuary of the new covenant is in the tabernacle of God in heaven. Waliamini ya kwamba hekalu ambalo ni hekalu la Agano Jipya, new covenant, is the tabernacle of God in heaven. Waliamini ya kwamba iko mbinguni. Sasa wameruka kichwa. Wanaruka kichwa. Wameruka kichwa hawa. Hata tukisoma kitabu cha Waibrania 8. Waibrania 8 mpaka mstari wake ni wa 5. Inatuelezea hekalu ya duniani kwanza, vitu ambavyo viliko, alafu baadaye kwenye hiyo kitabu cha Waibrania inakwambia tuitazame, tutazamie hekalu ya mbinguni. Angalia pia kitabu cha Ufunuo 1 mstari wake ni wa 19. Yohana anaonyeshwa na anaonyesha tukio la mwisho ambalo lilihappen after great ambayo lilihappen kipindi Ellen White alipokuwa hai. Tetemeko kubwa na kisha hekalu, yani mbingu ilitetemeka na kisha hekalu lililoko mbinguni, inasema hivyo. And the sanctuary in heaven ikawa ikafunguliwa. Ellen White akaona sanduku la agano. Na hapo ndio Sabato ilianza kufundishwa tena baada ya Dark Ages, baada ya utawala wa Kiroma kuficha Sabato kwa muda mrefu. Alipopata hiyo vision wakajua Sabato iko pale. Sasa hiyo vision aliipata wapi? From the sanctuary of heaven. Kwa hivyo hakuna mahali roho nabii imekataza ya kwamba hakuna roho, hakuna sanctuary. Kwa Biblia inakubali na kwa roho nabii inakubali na pioneer wanakubali. Sasa wale ambao hawakubaliani na fundisho la sanctuary, hao ni wana matengenezo bandia na hufai kuamini. Na mimi natoa challenge kama kuna mahali popote kwenye roho nabii na kwa Biblia ama pioneer walisema hakuna hekalu mbinguni, naomba kujua. Kama sio majesiti wamewafundisha kwa hizi mashule ndio mnakuja mnaambia watu hizi vitu. Si ni majesuit hao wamewapea hizo madoctrine. Yeah? Na roho nabii kama imekatabiri kasema ya kwamba ukweli, the truth will be counted as error. Ukweli utahesabiwa kuwa makosa. Na ndio leo inafanyika, leo tunashuhudia. Kwa hivyo lazima watu watoke kwa hiyo makosa. Watoke kwenye hizo mafundisho za Kikatoliki na doktrini za Kikatoliki, waingie katika kuamini kama vile mitume waliamini na manabii na pioneers walivyoamini ya kwamba kuna hekalu. Kuna hekalu. Na mtu yoyote ambaye hataamini ya kwamba hakuna hekalu mbinguni, sasa Kristo anatuombea, anatuombea akiwa wapi? Inamaanisha ya kwamba Kristo hatuombei tena. Wanafikiria ni Mungu anatuombea? Wanafikiria ni malaika wanatuombea? Hapana. Sanctuary ilitengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Kwa ajili ya mwanadamu. Musa akaambiwa tengeneza kwa mfano ulioiona. Kwa hivyo aliona. It is one of the plan of redemption. The sanctuary is one of the plan of redemption. Hekalu ni mojawapo ya mpango ya ukombozi ya kuokoa mwanadamu baada ya kuingia kwa dhambi, my friend. Na Kristo alipotoka duniani 1844, aliingia katika chumba cha tatu, ako pale chumba cha mwisho.
Kwa hivyo wale ambao watapinga hekalu watapinga pia ujumbe wa 1844, tukio lililotendeka wakati Kristo anaingia katika chumba cha tatu. Watakuwa wanapinga, na hawa ni Waadventista wanapinga leo. Sisi hatupatikani hapo. Sisi tunapatikana kwa wanaoamini ujumbe ya kwamba Kristo aliingia katika chumba cha tatu, aliingia katika the most holy place, hako pale, na akiwa pale anatuombea kama vile Kohani alivyokuwa anatuombea, alivyokuwa anaombea Waisraeli katika hekalu iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Paulo anasema kama watu walikuwa wanaamini na wanaenzi hekalu iliyotengenezwa kwa mikono, si zaidi sana hekalu iliyoko mbinguni. Soma kitabu cha Waebrania my friend, utajua hizo vitu. Wacha kuamini mafundisho ya uongo na mafundisho ya Wakatoliki. At there is no sanctuary in heaven, there is no sanctuary in heaven. Mpaka leo wanasema hapana, msifundishe watu habari ya hawa wanyama. Hawa wanyama, msifundishe watu habari ya hawa wanyama. Hawa wanyama msitisetisha watu na hiyo ujumbe. You are leaving your message my friend. You are now entering into error. Mnaingia katika makosa my friend. Mnaleta uasi katika nyumba ya Bwana na tayari mmeshaingiza. Watu wanafaa watoke sasa. Watoke, maana hii movement ambayo inakataa ujumbe, hii system ambayo inakataa ujumbe ya Kiadventista ya leo, Adventista mpya, new organization ambayo inakataa hii ujumbe hii ambayo inakataa this message my friend, hawa hawawezi wakakupea nafasi uhubiri kama vile nahubiri hivi. Na Roho Nabii nilisema hawatakubali chochote kizuie mipango yao, kama vile wamepanga hamtakubali kugeuza. Kwa hivyo mtu usijidanganye ati unajua mimi ni mwana matengenezo na niko ndani natengeneza nikiwa ndani. My friend, wacha kutudanganya, wacha kutupima akili. Hakuna mwana matengenezo anabaki kwa system, hakuna. Hakuna. Hakuna mwana matengenezo anabaki kwa system iliyokuwa published. Katika historia wana matengenezo tunaposoma Desire of Ages 232 inasema kama vile historia ya kujiondoa Kristo katika Uyahudi imekuwa ikijirudia tena na tena. Wakati nuru ilipokuwa inaletwa na Kristo, Wayahudi hawakukubali hiyo nuru, na hivyo ndivyo imekuwa ikijirudia tena na tena kwenye hiki kizazi. In every succeeding generation it has been repeated again and again. Imekuwa ikijirudia na kujirudia na tena. When the reformer preached the word of God, wakati wana matengenezo wanahubiri ukweli, wakati nuru imekataliwa, wakati historia inajirudia, lazima wana matengenezo waamuke. Wakati kweli zinakanyagiliwa chini, at no sanctuary, no teaching people about the beast and the sanctuary. My friend, inasema lazima kuwe na wana matengenezo waliamka. When the reformer preached the word of God, the leaders could not tolerate the light ama the truth. Hawakukubaliana na ukweli wao. Alafu inaendelea nasema, inasemaje? Inaendelea nasema, sikiliza, sikiliza. Acha kudanganya danganya watu hapo. Ati unajua mimi ni mwana matengenezo nikiwa ndani, nikiwa kwa SDA natengeneza nikiwa ndani. My friend, ukiwa kwa mfumo ya uongo, toka kwa hiyo mfumo kwanza. Yule ambaye atashikilia misingi ambayo walipewa wa Kiadventista, atengeneze akiwa hapo, anatoka hapo kwanza ndiye aweze kutengeneza. Inaendelea nasema hiyo quotation ya kwamba baada ya viongozi kukataa kutolerate with the light that the pioneer, that the reformers walikuwa nayo, maandiko yanasema pioneer pia waling'ang'ana sana. Hawakukuwa na nia ya kujitenga na kanisa iliyoanzishwa, the established church. They have no thought of separating themselves from the established church. Yeah? Lakini kwa sababu ya viongozi ambao hawakukubali ukweli, hawakuwapatia freedom of conscience, freedom ya kujieleza. My friend, hata leo freedom kwa makanisa zetu leo hii SDA ya jina hii freedom imeondolewa. Saa hii wanakupima na hii, wanakupima na hii. Na tumesoma sasa hivi imesema vitabu hizi waanzilishi walijua itaondoa freedom ya wachungaji, hawatakuwa na uhuru. Sasa hivi kule mwenye anahubiri hii ujumbe kwa SDA, hii ujumbe hii, nilikuwa naambiwa kuna mmoja alikuwa anahubiri hii ujumbe hii, unabii wa ukweli wa Biblia, hizi maujumbe hii. Sijui yako hapa Kisii, niliambiwa hivyo. Ameonywa mara mingi na mwisho akaambiwa ataitua polisi. Sasa anahubiri kwa Masaba School hii ujumbe hii. Sasa kwa Masaba School utahubiri mpaka lini? Utahubiri mpaka lini kama hawajakukujia huko? You have to separate yourself. Even the first reformer They have no thought of separating themselves from established church. Walipenda makanisa mama, walipenda makanisa iliyoanzishwa na baba zao, walipenda makanisa iliyoanzishwa na Mungu. Lakini kwa sababu ya nuru walitafuta kikundi kingine ama walitafuta darasa lingine ili waendelee kushikilia ukweli, waendelee kuhubiri ukweli walio nao, wahubiri ukweli walio nao, my friend. Alafu inaendelea inasema few are listening the voice of God, na wanaishi kulingana na hiyo ukweli. Wachache wanasikiliza sauti ya Mungu na wanaishi kulingana na hiyo ukweli, na hiyo ukweli. Alafu inaendelea nasema those who profess to follow ama to have the faith of reformer, my friend, inasema wanalazimika kuacha makanisa wanayoyapenda, wanalazimika kuacha the established church. Toka hapo my friend, usidanganyike tuko hapo. Yesu hakuje kuchukua watu wakiwa hapo. Ndio unaona tunawaita watu, hiyo tayari ni Babeli. Na kitabu cha Ufunuo 14:6 inasema come out of her, ondokeni kwangu, ondokeni kwangu enyi watu wangu. Na hiyo kilio inarudia tena kwenye kitabu cha Ufunuo 18. Umeanguka, umeanguka Babeli, tokeni kwake enyi watu wa Mungu. Mara mbili inaita watu watoke hapo. Sasa nauliza Waadventista wa leo, hiyo maandiko yanatimia wapi? Yanatimia wapi? Yanatimia wapi? Maana nyinyi ni Babeli. Mumeingiza church manual, imefanya kanisa la Mungu kuwa Babeli. Mumeingiza fundamental belief, imefanya kanisa la Mungu kuwa Babeli. Mumeingiza Mungu wa utatu, imefanya kanisa la Mungu kuwa Babeli. Mumeingiza mapathfinder, mumeingiza macandles, vitu ambavyo manabii walipinga. Ellen White anasema hatufai kuiga mifumo ya Pathfinder, hatufai kuiga mifumo ya Salvation Army. Salvation Army wana march, Salvation Army wana march. Hatufai kuiga hizo vitu. Lakini leo si mumeiga, mumeiga. Tukisoma kitabu cha 12MR to 20.3 inasema haja, when a church depend on parades, wakati kanisa inazingatia ama iko na maparades, jua ya kwamba wana roho wa Mungu na ndani wao ni empty, empty, hawana roho wa Mungu, ni empty. Kwa hivyo wanaleta hizo ili kurembesha rembesha ibada, ili kufanya fanya mambo yaonekane kuwa ni sawa. Kwa hivyo hizo vitu zinavutia watu, zinavutia watu. Pathfinder, Master Guide, zinavutia watu, wanamachi, wanaingia kwa kanisa wakipiga masaluti, wakimarch na mauniform, wanaingia kwa kanisa, zinavutia watu. Watu wanafikiria ya kwamba wako na roho wa Mungu, kumbe ni misisimuko ya kutazama, ni kutamani mavazi yao na hizo beats zao vile zinalia na vile wana march. Hizo ndio vitu ambazo wanatumia leo kuvutavuta watu. Wengi wanapenda hizo vitu, wengi wanapenda hizo vitu, lakini hawapendi ukweli. Kwa hivyo Roho Nabii anatuonya, anatuambia jua ya kwamba huko ndani wamekufa. Ukija kwetu kwa wana matengenezo hakuna vitu kama hizo. My friend, excitement hatutaki, excitement, mambo ya kuamsha misisimuko hatutaki. Ati oh ma hey, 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 ainua bendera, sijui march, sijui turn around, sijui turn about, vitu kama hizo hakuna kwetu za kuamsha misisimuko. Excitement my friend, hizo ni vitu za watu wa dunia. Tuachie watu wa dunia and Salvation Army. Lakini tunaona Waadventista wameadopt those methods, wameziadopt. Kwa hivyo because of adopting that they come Babylon. Ndio naona Mungu anasema kabla mapigo yajaanza kumwagika, tunaposoma 2SM nafikiri 260 ama 261 inatuambia kwamba God has a honest people among the seventh day. God has a honest children among the fallen churches and nominal Adventist. Mungu ako na watoto wake waaminifu katika makanisa iliyo hasi na katika Waadventista wa jina nominal Adventist. And before the pledges shall be poured out, God will call his people out of this denomination. Atawaita watoke katika mifumo hii, watoke. Lakini shetani, but Satan knows this. Shetani anajua hilo. And before, nasemaje? Na kabla Mungu hajawaita, Satan raises excitement. Shetani anaamusha misisimuko into this denomination board. Anaamusha misisimuko katika mifumo hii, katika haya makanisa.
Ndio unaona leo wa Jumapili wanaimba shangwe, haleluya, shangwe, wanakatika nyimbo, nyimbo, wakiingia kwa nyumba ya za ibada, nyimbo, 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 wanasomewa andiko moja, wanarudi. Ukiuliza mtu mmekuwa kwa ibada, hey, ibada imekuwa mzuri sana, ibada imekuwa mzuri sana, mmesoma andiko gani? Anaanza kufikiria, tulisoma gani? Tulisoma Zaburi. Hata akumbuki. Ukimuuliza andiko ambayo wamesoma atakwambia maandiko mawili, lakini nyimbo na vile wamekatika na vile wamesweti na vile wamepeperusha bendera, hiyo ndiyo anakumbuka na hiyo ndiyo amevutia watu. Satan raises excitement. Kwa hivyo ameamsha misisimuko katika nyumba hizi za ibada. Kwa hivyo Waadventista ameamsha misisimuko kupitia Pathfinder. Watu wanaita wanajeshi wa Mungu. Wanajeshi wa Mungu wanajulikana kwa kushika Biblia na kupeperusha ukweli wa Biblia. Those are the army of God. The army of God. Lakini Pathfinder wa leo ambao wanajiita the army of God, they are not lifting up the truth. Bali na hiyo vikosi vimetengenezwa kuprotect mfumo wa uongo. Ndio unaona wana march au ni wanajeshi wa kuprotect uongo, sio wanajeshi wa kuprotect ukweli, my friend. Kuna kingine naye kinaitwa Master Guide. My friend, Master Guide unaweza ukafinywa na Master Guide kama unaleta kiherehere kwa hiyo nyumba ya ibada ya Waadventista wa leo, maana wametrainiwa kunyamazisha watu ambao wanaleta kiherehere kwa hiyo nyumba ya ibada. Kama hauna habari, walikuwa wanafikiria hizo ma uniform na hizo ma Master Guide na hizo marangi zenye wanapewa ni marangi za kwenda mbinguni. Hapana, hizo ni vitu za kidunia wali adopt kutoka dunia. Master Guide wamekula kiapo pamoja na Pathfinder kulinda mifumo ya uongo na kulinda pastor. Wanaambiwa linda pastor hata kama atakuwa amekosea, mtetee. Hivyo ndio wanaaminishwa. Sasa vitu kama hizo ziliwahi aminiwa with our first pioneer, ziliwahi aminiwa na Roho Nabii. Yesu anasema aliye mkubwa kwenu na hawe mtumwa wenu, na hawe mdogo, na hawe mdogo. Inamaanisha, Yesu anamaanisha hata pastor anaweza kosea, lazima akalishwe na wazee wa kanisa, lazima ashauriwe na wale ambao kanisa imechagua kwa church board, waangalie kanisa inaendeleaje. Lazima wamkalishe, wamwambie sasa pastor, tumeona umefanya ABCD, hii ni makosa, tunaomba tusaidiane hapa. Lakini leo pastor hawezi akapointiwa, adokimpoint. Kama sisi tulipoanza kusema Waadventista viongozi wao wanafundisha uongo. Ted Wilson ni mtu ambaye amevaa maskati, ameonekana anavaa maskati, ana entertain ushoga. Watu wakaanza kusema wewe mnanyoshea viongozi wa Mungu mikono, mnanyoshea viongozi wa Mungu mikono, tutaona mahali mtaenda. Gai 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 gai. Hala. Mnanyoshea hawa viongozi, ati mnasema pastor amepotea, ati mnasema kile kitu ambacho hamjui. Hawa viongozi wanajua. Wanajua ya kwamba utatu sio fundisho la Waadventista, lakini walituambia msiende kuhubiri kwa washirika. Hiyo ni ukweli kabisa, lakini msihubirie hawa watu, msihubiri. Hiyo ni ukweli kabisa. Wanajua vizuri. Wanajua Pathfinder ni vitu ambavyo it is not a biblical and it is not supported anywhere by the spirit of prophecy. Wanajua hivyo, lakini wanasema nyamaza, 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 msihubirie watu vitu kama hizo. Msihubirie watu. Sasa hao wanabaki kuwa viongozi wa mshahara, wanabaki kuwa viongozi wa kutetea tumbo zao. Hakuna tofauti na wa Jumapili. Maana kama ingekuwa wanatetea maisha ya kesho ya washirika wao pamoja na maisha yao, wangesema watumishi, tunaungana na nyinyi, tunaanza kupiga tarumbeta, hakuna utatu, hakuna Pathfinder. Wangefanya hivyo. Kwa hivyo mtu asikudanganya ati sasa juu nimejua ukweli nakaa ndani. My friend, ukikaa ndani utakuja kuangamia hapo hapo hapo. Lazima utoke. Wale ambao hawakutoka Yerusalemu wakati Yesu alikuwa ameannounce the destruction ambayo ilikuwa inakuja upon them baada ya kukataa kumwamini Kristo kama Mwokozi, their leader, their economic leader, walipomkataa, my friend, wale ambao hawakutoka waliangamia pale. Waliangamia pale. Wale waliokimbia mlimani ndio waliokoa maisha yao. Kwa hivyo na leo kuna mlima ambao Mungu ameandaa na wana matengenezo wanaita watu wakimbie kwenye hiyo mlima.
Lakini kama hutaona mlima wa kukimbilia, atuseme mimi bado niko Yerusalemu, unajua hii ndio kanisa la Mungu, aliweze likawa Babeli, aliweze likaanguka, ni kanisa la Mungu. Wacha tutaona kesho. Wewe endelea kuringa ringa hapo, endelea kumatch match, endelea kuaminishwa uongo, endelea kukaa hapo, endelea kujidanganya my friend. Tutaona, tutaona, si bado tuko duniani, tutaona, tutaona. Kama pioneer waliamini uongo, tutaona. Kama Biblia inafundisha uongo, tutaona. My friend, time will tell. Kwa hivyo mfumo huu wa Adventista ni Babylon, na tunafaa tuite watu watoke out of Babylon. Come out of her my people, msishiriki dhambi zake, maana mapigo yake yanakuja. My friend, hakuna mtu mwenye ataokolewa akiwa kwa hiyo mifumo. Hakuna mtu, lazima mtoke. Ndio naona tunaita watu tukue katika kikundi kimoja, tukae pamoja, to reason together, tuweze kujenga misingi iliyoharibiwa. Tunajenga kama Nehemia walipoanza kujenga nyumba, na Roho Nabii nasema Mungu anahitaji wanaume kama Danieli, anahitaji wanaume kama Nehemia watakao jenga misingi iliyoharibiwa, iliyoharibiwa. Kwa hivyo hatuwezi tukajenga misingi iliyoharibiwa tukiwa ndani, maana wao wako na msingi wao na walishaweka hivyo, na tumeambiwa na Roho Nabii, maana hata tulijaribu sana. Wanafikiria kutoka SDA ni kazi rahisi? Hakuna mtu anatamani kutoka hapo, hata mapioneer. They have no thought of separating themselves from these churches ama established churches. But the leaders could not tolerate the light. Hawakukubaliana. Mwishowe ilibidi watoke, hata na sisi ilibidi tutoke. Unaona ni nani wana follow the footstep of reformer? Ni nani? Ni nani wanafuata hizo nyayo za wana matengenezo? Ni nani? Ni wewe ambaye utakaa hapo ama ni wewe ambaye utatoka? Ni nani? Tuseme tu ukweli. Unajua kitu mzuri, sisi tuko na bahati, tumewekewa ukweli wote, ramani yote vile mambo inafanyika. Kwa hiyo kupotea kwa mtu itakuwa ni kupenda kwake, itakuwa ni kupenda kwake, sio ati ni Mungu ametuwasha gizani. Hapana, ni kupenda kwake, ni kupenda kwake, ni kupenda kwake. Basi nafikiri ile imeeleweka. Watu watoke katika mifumo iliyo asi, wakuje tutengeneze, tuorganize. Na pia wale wana matengenezo wa uongo, ajua ya kwamba kuna hekalu ya mbinguni. Wale ambao waamini hekalu hakuna mbinguni ni wana matengenezo bandia. Njooni tutengeneze, bado muda upo. Mungu anakusanya watu wake mahali pamoja ili awamwagie Roho Mtakatifu. Mvua ya masika inakuja kumwagwa, lakini haitamwagwa kama hatuongei one language. Hakuna kazi itafanyika. Jua hivyo. Usiwe unatengeneza Babeli ingine huko kwa kikundi chini ya jina la wana matengenezo. Hapana, toka huko. Na nakupatia homework uanze kutafakari, uanze kujihoji, uko wapi, umesimama wapi? Haya, tupige hatua. Tunaenda kwa summary number 2. Unajua anafanya tu summary summary. Kile ambacho tunafaa tuamini. Tunakuja kwa ubatizo. Maana hii pia it is another controversial. Ni kitu kingine ambayo pia ni vita vikubwa ambavyo viko mbele yetu. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Waefeso. Hebu tusome kwanza. Waefeso ina mstari wake ni wa 5, inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hivyo tunafaa tuwe na ubatizo mmoja. Na hili ubatizo huwe moja inamaanisha tunafaa tubatize na lugha moja ili ubatizo uwe mmoja. Hatufai kubatiza na lugha mbili. Ama tunafaa tubatize kwa vipengele vingapi kwa mujibu wa ubatizo ili huo ubatizo uwe mmoja? Maana ubatizo sio mbili, my friend. Kitu ya kwanza, ubatizo ni ndani ya maji mengi. Alafu Yesu alisema hivi kwenye kitabu cha Mathayo 28 mstari wake ni wa 19. This is a great commission ambayo Kristo aliwapatia wanafunzi wake. He commissioned them. Akawaambia hivi. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio nikakwambia sisi tumewekewa ramani, yule mwenye atapotea ni kupenda kwake. Tunafaa tubatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo ndio tunafaa tubatize, and that is a great commission we are given by Jesus Christ.
Na tukibatiza kwa jina la Yesu pekee kama vile leo wengine wanaamini, tutakuwa tunakosea. Tutakuwa tunapingana na Kristo. Hii sasa ile andiko tutaliweka wapi? Tutaliweka wapi? Wengine wanabatiza kwa jina la Baba. Anakuambia unajua jina la Baba hapo hapo ndani kuna jina la Mwana na kuna jina la Roho. Yaani utatu katika ubatizo iko hapo. Wameiweka kama utatu. Maana utatu ndio inasema Baba ni Mwana, Mungu na Roho. Si hivyo ndio wanasema? Kwa hivyo leo naye wanaobatiza kwa jina moja la Baba wameweka utatu yao hapo. Wanaamini utatu in the name of baptize. Wanaamini utatu katika njia ya ubatizo. Hapana. Hapana. Hiyo sio ubatizo wa kweli. Sio ubatizo wa kweli. Na mtuambie nani alibatizwa kwa jina la Baba? Ni nani? Yesu anasema, anatoa Great Commission, anasema go ye, muwafundishe, teach them all things that have been teaching you, na muwafanye wao kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nataka tuangalie pioneer waliamini aje katika ubatizaji, na mitume waliamini aje katika ubatizo, na Roho Nabii inasemaje katika ubatizo. Maana kuna vitu lazima tuziweke sawa. Sasa wengine wanasema kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho ni utatu. Hiyo kwanza ni uongo. It is not a trinity. Maana trinity inafundisha kuna nafsi tatu zinazotengeneza Mungu mmoja. Yaani nafsi ya Baba, Mwana na nafsi ya Roho zinatengeneza one God. Hiyo ndio inaitwa 3 in 1 Trinity. Sasa Yesu hajasema mubatize kwa nafsi tatu. Hapana. Kwanza anasema mbatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Hajasema mbatize kwa Mungu mmoja aliye na nafsi tatu. Najua tutakuwa tuna confuse hapo. Tukisema hivyo tutakuwa tuna confuse watu na tutakuwa tunaenda outside of the doctrine of the Bible. Tutakuwa tunajicontradict na maneno ya Kristo. Kwa hivyo Kristo hasemi ya kwamba mbatize watu kwa nafsi tatu. Na Yesu hajawahi fundisha utatu. Yesu mwenyewe anatuambia kuna babake wa pekee. Tunaposoma Yohana 17 mstari wake ni wa 3, anasema they may know you. They may know thee, the only Father, the only eternal Father. Lazima wakujue na wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na mwanao Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo Yesu alijijua. Hakuna mahali Yesu alisema na wakujua wewe Mungu Roho. Hakuna mahali Yesu aliwahi sema vitu kama hizo. Sasa kama kuna mahali Yesu angesema na wakujua wewe Mungu Roho watatu, Mungu Roho watatu ambaye leo wana utatu wanaamini, ndio tungekubali kweli Yesu alisema hiyo andiko ni kumaanisha utatu. Hiyo ya Matthew ni kumaanisha utatu, tunabatiza kwa utatu. Sisi hatubatizi kwa utatu, Mungu mmoja, the Holy Trinity wa utatu. Hatubatizi kwa utatu anayetengenezwa na nafsi tatu, Mungu mmoja wa utatu. Sisi hatuko hapo. Nini maana ya kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho? Ambatana nami tusome kitabu kinaitwa 12 MR 260.2. Inasema hivi. 12 MR 260.2 inasema, before he left them, Christ gave his followers a positive promise that after his ascension he will send them the Holy Spirit. Kabla Kristo awaache wanafunzi wake, aliwapatia ahadi. Akawaambia atawatumia, he will send them the Holy Spirit, atawatumia Roho Mtakatifu. Alafu akasema, go ye therefore, he said, and teach all nations, nendeni mkawafundishe mataifa yote. Aya, sikiliza, ili Roho Nabii nasema aje? Baptizing them in the name of the Father, a personal God. Angalia, waliambiwa wabatize kwa jina la Baba ambalo Baba huyo is a personal God, and of the Son, a personal Savior, na kwa jina la Mwana ambaye ni Mwokozi, ni mtu Mwokozi, Son, a personal being, and of the Holy Ghost sent from heaven to represent Christ. Na pia mbatize kwa jina la Roho ambaye anamwakilisha Kristo. Mbona hapa kwa Roho Hajasema a personal being. Mbona hajasema a personal being? Amemention vizuri, go ye therefore and teach all nations and baptize them in the name of the Father, a personal being. In the name of the Son, a personal being. And in the name of Holy Spirit, ambaye it is the Spirit of Christ. Kwa hivyo Kristo aliwatumia wanafunzi Roho wake. Kwa hivyo tunafaa tuelewe ya kwamba katika ubatizo tunafaa tubatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho kama vile alivyosema Kristo. Sasa yule ambaye amebatiza kwa jina la Yesu peke yake atakuwa amecomplete the mission were given by Jesus Christ, atakuwa amecomplete. Yule ambaye atabatiza kwa jina la Baba, is that baptize complete? Haitakuwa complete, and that is error. Tokeni kwa hiyo error. Sasa wengine pia nao wanaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume inasema walibatiza kwa jina la Yesu. Hapo pia naye tunakuja. Angalia, hapo naye tunakuja. Kwa hivyo Roho Nabii nakubali baptize them. Na maandiko mengi yanasema walibatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Sasa wewe kama ni mwana matengenezo unabatiza kwa jina la Yesu ama kwa jina la Baba, jua kuna kitu unapunguza. Na maandiko yanasema usipunguze. Ukipunguza utapunguziwa pia uzima wa milele. Na mtakosa uzima wa milele, my friend. Angalia. Sasa kwenye kitabu ni cha Matendo ya Mitume inasema walibatiza kwa jina la Yesu. Sasa nini maana ya kubatiza kwa jina la Yesu? Maana Roho Nabii imekubali, imesema walibatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Wacha tusome katika kitabu cha AA 28.2 inasema the disciple were to carry their work forward in Christ's name. Mitume walifaa kufanya kazi ya Mungu kwa jina la Yesu. Kumbe walifanya kazi ya Mungu kwa jina la nani? La Yesu. Hata na sisi tunaambiwa pia katika kitabu cha Waefeso nafikiri ni 5:17. Inasema kila mfanyalo mfanye kwa jina la Yesu, na huyo ndio Mkristo wa kweli. Kwa hivyo hata wakienda kubatiza walibatiza kwa jina la Yesu. Kila mfanyalo, kila mfanyalo. Hata unapokula lazima ukule kwa jina la Yesu. Unapotembea, unapofanya kazi lazima ufanye kwa jina la Yesu. Hiyo ndio Mkristo wa halisi. Sasa lugha ambayo ilitumika pale, ama nini maana ya kufanya vitu kwa jina la Yesu? Wengi wamekosa, wame misunderstand. Wakasema sasa ni kutumia jina tu Yesu unabatizwa. Ukienda pale na kubatiza kwa jina la Yesu unabatizwa, unatoka. My friend, sio hivyo. Kuna maana kubwa zaidi ya hapo. Sikiliza, niendelee, nasema hivi. Inasema walifaa wafanye kazi na kupeleka kazi mbele kwa jina la Yesu. Their every word, kila neno, and act, na kila tendo, was to fasten attention on his name. Kila neno, kila tendo walikazia kwa jina la Yesu. Yaani walifanya kila neno, kila tendo kwa jina la Yesu. As a possessing that vital power by which sinners may be saved. Walikazia kwa jina la Yesu likiwa ni ile nguvu, yani jina hilo likiwa ni jina lenye nguvu la muhimu ambalo mwenye dhambi ataokolewa kwayo. Kwa jina, na ni kweli walifanya hivyo. Their faith was to center in him. Imani yao ilijengwa katika yeye, yani yeye ndiye alikuwa center, the name, jina lake. Jina lake, it was the center. Na vile nasema haje? The name, ama their faith was to center in him who is the source of mercy and power. Yeye ambaye ndiye mwanzilishi wa neema, ama the source of mercy, mercy, mercy and the power, na nguvu. And in his name, kwa jina lake, they were to present their petition. Pia kwa jina lake waliwasilisha maombi kwa Baba. Alafu inaendelea nasema, They present their petition to the Father. Alafu endelea sema, and they will receive answer, na walipokea majibu. They were baptized. Sikiliza sasa, walibatiza in the name of the Father, wakabatiza kwa jina la Baba. In the name of the Son, wakabatiza kwa jina la Mwana. In the name of Holy Spirit, Christ's name was to be their watchword. Ati Christ's name was to be their watchword. Ati jina Kristo ama jina ambalo walikuwa wanalitumia kwa kila tendo, because they used the name of Christ in every act, in every word. Walitumia hilo jina. Inasema it was to be their watchword, their badge of distinction, their bond of union, the authority for their course of action, and the source of their successor. Walitumia hilo jina kwa tendo, na pia walitumia hilo jina kama la yule ambaye aliyewafanikisha katika kazi yao, successor. Kwa hivyo imesema it was the name of Christ was to be used as the watchword. Ukisikia watchword ni jina ambalo lilikuwa kipaumbele. Kwa mfano, yani ni jina ambalo lilikuwa linatambulisha imani yao kwa kila jambo, jina. Kwa hivyo walifanya kila tendo. Sasa nauliza swali kwa wale ambao si mitume walihubiri, nauliza swali, na maandiko imesema walifanya kila kitu kwa jina la Yesu. Sawa, wameenda kuhubiri kwa jina la Yesu. Walikuwa wakifika pale, walikuwa wakitaja Yesu, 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 because the word Jesus or his name is to be their watchword. And they do every act and they carry the work of Jesus, the work of God, or the work in the name of Jesus. Sasa walipokuwa wanaenda kuhubiri, walikuwa wakifika pale wameshika mic, Yesu, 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 Yesu. Hivyo ndio walikuwa wanafanya. Kama vile nyinyi leo wana matengenezo wanaobatiza kwa jina la Yesu, mnasema mkienda kubatiza mtu mnasema tunakubatiza kwa jina la Yesu na kuzamisha. Tunakubatiza kwa jina la Yesu, bwa. Tunakubatiza kwa jina la Yesu. Hivyo ndio ilikuwa inamaanisha. Sasa tuende na hiyo method. Pia wanafunzi walifanya kila tendo kwa jina la Yesu. Walipokuwa wanafika kwenye kuhubiri, walikuwa wanasema Yesu, Yesu, si ndio? Haya, makanika ambaye ni Mkristo mwaminifu anafaa tengeleze hiyo gari kwa jina la Yesu. Akiwa anatengeleza hiyo gari alikuwa anasema aking'oa boriti anasema Yesu, Yesu, akipaka rangi Yesu, Yesu. Hivyo ndio anamaanisha. Hapana, my friend. Maandiko imesema the name of Christ, jina la Yesu, it was to be their watchword. Alafu inasema the badge. The badge. Unajua badge inawekwanga hapa mbele, yani kama kitambulisho. Kitambulisho. Yani kinatambulisha wewe ni raia wa Kristo. Kwa hivyo jina la Kristo lilitumika kama badge. Kwa hivyo andiko linaposema kwamba walibatiza kwa jina la Yesu, inamaanisha walibatiza kwa mamlaka ya Kristo. Maana jina ina maana mingi. Inamaanisha tabia. Tunaposoma kitabu cha Samueli 25:25, inamaanisha tabia, kama mtu alivyo ndivyo jina lake lilivyo. Jina inamaanisha tabia. Pia jina inamaanisha authority, mamlaka. Na tunakumbuka kwenye kitabu cha Mathayo, Christ is giving them anawa commission. Baada ya kupewa mamlaka, anawa command. Kwa hivyo jina linamaanisha mamlaka. Kwa hivyo kubatiza kwa jina si kama vile watu wanafikiria ati ni kubatiza kwa jina la Yesu. Hapana. Hapana. Andiko inaposema walibatiza kwa jina la Yesu, inamaanisha walitii mamlaka ya Kristo katika utendaji kazi wao, walipokuwa na ubiri, walipokuwa wanafanya kila tendo, wakiweka jina la Yesu, it is to be their watchword. Inamaanisha walitekeleza kama Kristo alivyosema, tubatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Lakini wakikosa kufanya hivyo, basi hawajatia agazo. It can't be the watchword ama the badge, wakikosa kubatiza kama Kristo alivyoagiza kwenye Mathayo. Kwa hivyo wale wanaobatiza kwa jina la Baba, hiyo ni ubatizo nusu. It is not a complete baptized. Na wamekataa mamlaka ya Kristo.
Sio it is a great commission, si ni mamlaka, anawatuma, anawaambia nendeni mbatizeni. Kwa hivyo lazima wa fulfill hiyo mission ambayo walipewa pale. Kwa hivyo they have to baptize in the name of Father, Son and Holy Spirit. Na hiyo sio utatu kama vile watu wengine wanadanganya. Hatunajua hapo ni utatu pure. Nilikuwa nasikia mzee mwingine anasema it is totally Trinity purely, it is kashangaa huyu anasema ni totally purely Trinity, my friend. Ona elewa, utatu ilikuweko Yesu akiwa duniani akitoa hiyo commission, utatu ilikuweko. Ushahidi iko wapi utatu ilikuweko? Ili tukubaliane na wewe. Alafu mwingine wanakosa kichaka ya kujificha, anasema hiyo andiko iliongezwa. My friend, my friend, ati iliongezwa? Kama iliongezwa singekuwa tumeambiwa na roho nabii. Tena roho ya nabii haijawahi comment. Andiko la Yohana 5 mstari wake ni wa 8, waraka wa kwanza wa Yohana, ambaye anasema wako watatu wanaoshuhudia mbinguni, na watu wote hata paka scholars wa SDA wanakubali it is added verse and it was added to support the doctrine of Trinity. Iliongezwa kwa ajili ya kupea boost ama kuhimiza fundisho la utatu, wanakubali. Na ndio naona kwa roho nabii hakuna mahali Ellen White amewahi comment kuhusiana na hilo andiko. Kwa hivyo that is correct, it was added. Lakini kitabu cha Mathayo roho nabii imeongelea mara mingi, mara mia, si mara hata mia, mara maelfu. Sasa Ellen White hakujua ama hakuambiwa na Mungu that verse it was added, iliongezwa, hakujua. My friend, that is a lame excuse. Hoja dhaifu, msijifiche hapo. Kwa hivyo kubatiza kwa jina la Baba na Mwana sio utatu, bali tunabatiza kwa jina la ya Baba, Mwana na Roho, tukifulfill the Great Commission ambayo tumepewa. Kwa hivyo tunapoingia kwa maji lazima tutamkiwe hayo maneno, in the name of Father, Son and the Holy Spirit, ili tuweze kupokea hiyo Roho Mtakatifu, ili tuweze kupokea nguvu kutoka kwa Baba na kwa Mwana. The three great power, the three great power, not the three God of Trinity. The three great power ni nguvu ambazo zinafaa zifanye kazi kwa kanisa la Mungu. Tunafaa tuelewe hivyo. Na Mungu awabariki sana kwa wale ambao wameelewa. Tunapiga hatua, tunaingia kwa kipengele kingine. Nakwambia hii utasikia mambo, na hii mambo ni makubwa, nafanya tu summary. Tunaingia kwa fundisho lingine. Angalia, tunaingia kwa fundisho lingine. Haya, nafikiri hili ndio tutaliangalia, alafu yale mengine nafikiri tutakuja na part 3. Tutaangalia hili la mwisho, fundisho la 144,000. Unajua 144,000 wanakuwa sealed, na seal inaendelea kipindi hiki. Na 144,000 katika presentation zangu ambazo umeweza kuzifuatilia, nafikiri ya kwamba umeweza kujifundisha mambo mengi. Ni kikosi ambacho kitakuja kupingana na mnyama. Ni wanajeshi ambao watadhihirisha nguvu za Mungu katika serikali ya Kiroma baada ya Sunday Law kutangazwa. And it is a process. Na 144,000 fundisho hili nimesikia pia wengi wanalipinga. Wanasema hatufai kufundisha, hatufai kufundisha fundisho hilo. Mwana matengenezo wa kweli anafaa afundishe ama afai aelewe. Sikiliza, inasema hivi katika Maranatha 241.2 inasema hivi: Let us strive with all the power that God has given us to be among the 144. Nasema wacha tung'ang'ane na nguvu zote ambazo tumepewa na Mungu kuwa na hawa watu 144,000. Na pia Ellen White, tunaposoma kitabu kinaitwa Early Writing, inasema ya kwamba Ellen White alipopelekwa in vision, akapelekwa katika bingu na bingu, akatembezwa, akaonyeshwa kule, akatamani mpaka akapatana na Enoke. Akatamani akasema, mbona msiniache hapa nikaekae hapa, huku ni kuzuri sana. Lakini malaika akamwambia, you should go back and when you are faithful you will be among with 144,000. Akamwambia rudi duniani, rudi duniani, na ukiwa mwaminifu utakuwa na 144,000. 100 utakuwa na. Kwa hivyo inamaanisha naye hii quotation inatuambia strive with all power. Kwa hivyo kuna wale ambao wanafaa wang'ang'ane Wakuje wakuwe na 144,000. Maana hawa ambao watakuwa na 144,000, kuna watu ambao walikufa chini ya ujumbe wa malaika watatu, watafufuka katika special resurrection. Special resurrection. Hao ndio watakuwa na 144,000. Watakuwa na, they will be among 144,000. Watakuwa kipindi cha special resurrection. Those who have died in the third angel's message, watakuwa raised na watakuwa na among 144,000. Lakini kabla wafufuke, tayari 144,000 watakuwa duniani, na watakuwa wametambulikana na watakuwa wamefanya kazi ambayo Mungu alikusudia wafanye. Maana kazi yao ni kupingana na mnyama, my friend. Wao wataona dunia ikipigwa na mapigo saba, lakini mapigo hayo haitawadhuru. Na tukaona katika hiyo presentation pia ya 144,000, kama hujaangalia, endo liangalie kwanza. Maana hapa nafanya summary. Tukaona pia kabla tuingie kwa taabu kubwa, watoto wengi watalazwa na wengi pia waumini watalazwa. Mungu, maana Mungu anajua mwanzo, anajua mwisho mpaka mwanzo, tangia mwanzo mpaka mwisho anajua. Anajua huyu hataweza hizi vita, lakini ameshikilia imani. Huyu, hawa watoto wanaweza wakawa changamoto kwa wazazi wao, kwa hivyo hatawapumzisha kabla taabu kuu ianze. Kwa hivyo ili 144 apatikane, it is a process. It is a process. Lakini sasa Ellen White amesema strive to be among 144,000. Kwa hivyo kile kitu ambacho sisi tunafaa tufundishe about this topic, tunafaa tujue how to strive, how to strive, namna ya kupigana ili tupatikane ama tuwe na 144,000 katika special resurrection. Hatufai kufundisha kama vile wengine wanavyofikiria. Maana wamesomasoma vitu zingine ambazo zinaleta, wanaona kana kwamba ni contradiction kwenye hili fundisho la 144,000. Kwa hivyo wanasema wacha tuachane na hilo, hatufai tufundishe. Hapana. Hii presentation ya 144,000, it is a portion. It is just a portion. Na portion ambayo tunafaa tuelewe, it is how to strive. Tunafaa tufundishe. It is not a complete message revealed from God. It is a portion. Kwa hivyo ni kasehemu. Sehemu ingine ni siri ya Mungu. Tunafaa tuachie Mungu. Mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. A portion that has been revealed ni yetu sisi na watoto wetu. Hiyo ndio tunafaa tujifundishe, na nitakuonyesha kuna mambo mengine haijafunuliwa kuhusiana na hii mada. Na hata pioneers wengine bado walikuwa na maoni tofauti tofauti. Kwa hivyo watu wakisoma maoni tofauti tofauti hawa na matengenezo wanasema hii fundisho ni kama tunafaa tuliacha. Hapana, hatufai kuliacha. Tunafaa tuelewe ya kwamba hata wana pioneer kina Uriah Smith na wengineo hawakuelewa kabisa, hawakuelewa kabisa. Naye Ellen White hakufunuliwa kabisa, bali alifunuliwa kasehemu. Sasa hako kasehemu ndio tunafaa tufundishe watu wajiandae, waelewe. Ndio Mungu baadaye atajua ni nani atakuwa katika 144 na ni nani anafaa kuwe among 144. Maana tulielewa it is a process. Sasa iko hivi, tunaposoma kitabu ambacho kinaitwa 3SM 424.2 inasema Ellen White vile alionyeshwa. Kwa hivyo sisi tunafaa tufundishe kile ambacho Ellen White ameonyeshwa. Na tunapoingia kwa pioneers, wasitufanye tuishi ama tuishiwe na matumaini ya kufundisha fundisho hili. Tuamini ya kwamba hata mapioneer pia nao hawakuelewa. Kama kuna mmoja alikuwa anasisitiza Ellen White amwambie ni nani atakuwa katika 144,000, Ellen White akamwambia sijafunuliwa hilo bado. Kwa hivyo kuna portion ambayo tumefunuliwa ambayo tunafaa tusome, na ingine ni ya Mungu. Angalia tunaposoma 3SM 424.2 inasema the 44,000, the 144,000 without a guild, yani 144,000 hawana hila. One of the marked future in the representation of the 144,000. Inasema mojawapo wa waliotiwa muhuri katika uwakilishaji wa kikundi hiki cha 144,000 is that in their mouth, katika vinywa vyao, there was a found no guile, hakukupatikana na hila. The Lord has said, blessed is the man in whose spirit there is no guile. Katika kinywa chake hakuna hila. They profess to be children of God, walikiri ya kwamba wao ni wana wa Mungu, and are represented as a following the Lamb whithersoever he goeth. Kwa hivyo hawa 144,000 walikiri ya kwamba wao ni wana wa Mungu na pia walimfuata mwana-kondoo kila alipokuwa anaenda, whithersoever goeth. They are prefigured before us as standing on Mount Zion. Ellen White anasema alionyeshwa wakiwa wamesimama katika mlima wa Zayuni. Alafu inaendelea inasema wakimtumikia Mungu, holy service, clothed in the white linen, wakiwa wamevaa mavazi meupe, which is the righteous of the saint, ambaye ni matendo ya haki. Mavazi meupe ni matendo ya haki ya watakatifu. But all who follow the Lamb in heaven will first have followed him on earth. Wote ambao, sasa sikiliza vile pia namalizia nasema, wote ambao watamfuata Kristo mbinguni lazima wamfuate kwanza duniani. In truth, wamfuate katika ukweli. In truth, full loving, katika upendo wote, willing obedience, wakuwa wanyenyekevu, as the flock follows the shepherd, kama mwanakondoo anapofata mchungaji wake. Kwa hivyo hawa ni watu ambao hila haikupatikana kwenye vinywa zao, na ni watu ambao walimfuata mwanakondoo kila aendako. Alafu chini yake inasema but those who follow Christ in heaven, wale ambao watafata. Kwa hivyo hapa ameongeza wengineo baada ya kutaja 144,000, anaongeza na wengineo, anawashauri, anawaambia nyinyi wote ambao wanataka kumfuata Kristo mbinguni lazima wamfuate kwanza wakiwa hapa duniani. Hapa ameongelea wote 144,000 na pia great multitude na wengineo ambao watakuwa among 144,000. Anasema lazima wamfuate katika ukweli wote, katika kupenda na katika vinywa vyao kupatikani hila, my friend. Kwa hivyo inamaanisha nini kwenye hiyo quotation? Inamaanisha to strive to be among 144,000, tunafaa tujifundishe namna ya kuishi kama wao. Hawakupatikana ila katika vinywa vyao, hawakupatikana hawana mavazi, walikuwa na mavazi meupe ambayo iliwakilisha tabia, the righteousness of saint, matendo ya haki ya Kristo walikuwa nayo. Kwa hivyo to strive to be among 144,000 ni kuwa na matendo ya haki, ni kuhakikisha kinywa chako hakina uongo na kumfuata Kristo kila aendako. Sasa hivi yako katika sanctuary, yani kuamini ukweli wote. Tunamfuata kule kwa sanctuary, anafanya nini? Tunaamini hiyo ujumbe katika ukweli na kumwamini na kumpenda. My friend, hiyo ndio kazi yetu. That is our mission. That is our portion according to this subject of 144,000. That is our subject. That is our mission. Hiyo ndio tunafaa tufanye. Tujiandae so that we will be among 144,000, na kutoka kwetu Mungu ambaye anajua ni nani anafaa awe miongoni mwa 144,000, who will be with 144,000 and who will be among 144,000. Mungu ndiye anajua hiyo. Sasa sisi kazi yetu ni kustrive, to strive. So lazima tufundishe watu wetu how to strive, tuwafundishe namna ya kukua, namna ya kung'ang'ana. Baadaye kazi yenye tabaki itakuwa ni ya Mungu. Angalia. Lakini hatufai kufundisha their identity, yaani kusema ni mimi kabisa, mimi ni 144,000. Hiyo nitakuwa nakosea. Siwezi sema hivyo, siwezi sema hivyo, sifai. Maana tunaposoma kitabu kinaitwa 7 BC 9 978 978.4 inasema hivi, angalia, inasema the identity of 144,000 not revealed. Ellen White anasema hajaonyeshwa, hajafunuliwa identity. Ndio maana napingana na kikosi kimoja ambacho kinaitwa Davidian. Wao wanajiita sisi ndio 144,000. Unajua sisi ndio 144,000. Mungu atafanya hivi na sisi ndio tutamachi kutoka hapa Kenya twende katika Great Valley, sijui yenye itafanyika Israel, tutamachi mpaka huko. My friend, wanaamini vitu zingine za ajabu ajabu. Mimi napingana na wao. According to this quotation 7 BC 978.4 inasema identity of 144 not revealed. Kwa hivyo kama roho nabii hajafunua, sasa wewe utajifunua kama nani? Our mission according to this subject is to strive. Lakini hatujaambiwa ati Deme wewe ni 144,000, ati sijui wewe Kamau ni 144,000. Hapana, it is not revealed. Ndio nikasema this subject, it is just a portion that God has revealed to us, na portion ambayo tumepewa itatusaidia sisi to be prepared to be with 144,000 and to be among 144,000. That portion. Kwa hivyo ni somo la muhimu. Ni somo la muhimu ambalo tunafaa tufundishe watu wetu waelewe tukio. Ndio nikasema lazima tuelewe matukio ambayo yanakuja mbele yetu. Tukio moja ni hili la 144,000. Lazima tuelewe. Inasema, naendelea kusema, it is not his will that they shall get into controversy over question which will not help them spiritually. Maandiko yanasema saa hii hatufai kuingia kwa vita ambazo hazitatusaidia kiimani. Tunajua mimi ni 144, mwingine anasema hapana, wewe sio 144. Mimi ni that is a nothing controversy. Ni vita vya bure. Na quotation nasema hatufai kuingia kwa hizo vita. Nikauliza Davidian mmoja, nyinyi mnasema nyinyi ni 144,000. Na according to the character ama kwa vita vyao vya 144,000 lazima wamshinde mnyama, washinde jina lake, washinde na mbinu zake za uongo. Kwanza wapatikani kwa mifumo ya uongo 144,000. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6 inasema hawa ni wanawake wasiotiwa unajisi, ni bikira wasio, inasema ni bikira wasiotiwa unajisi, wasiotiwa unajisi. Inamaanisha unajisi unaozungumziwa pale ni mafundisho ya uongo. Nikamuuliza sasa, wao wamesema vizuri na tukiwachunguza wao wako na fundisho ambalo linapatikana Roma. Inamaanisha tayari wamejitia unajisi, wanaamini utatu, the adopted trinity. Alafu pia wanaamini nabii anayeitwa Houteff, nabii ambaye ni wa uongo. Kwa hivyo wamejitia unajisi. Kwa hivyo nyinyi kawaambie nyinyi hamwezi kuwa 144,000, hamwezi kuwa, maana tayari mmejitia unajisi. Maana tabia za 144,000 they have pure truth, wako na ukweli ambao uko katika maandiko. Alafu jambo lingine nikawauliza, si hao 144,000 wanafaa wamshinde mnyama na wanafaa washinde jina lake na hesabu ya jina lake? Sasa nikawauliza, nyinyi mnajiita hivyo, mmeshinda jina la mnyama? Kakuangalia na meno. Ala, mmeshinda. Alafu jambo lingine, 144,000 hawakufi, my friend. They will not die. Hawafi. Nikawauliza kwenye hiki kundi yenu ya Davidian, mwaka fulani simulizika mtu fulani? Ndiyo tulizika. Sasa huyo alikuwa 144,000 ama hakukuwa 144,000? Unajua, maona wanaanza kusoma vitabu za David Houteff na interpretation zao ambazo zina, my friend, 144,000 hawakufi. Na siwezi sema mimi ni 144,000. Hapana. Mungu ndiye anajua kama itampendeza niwe miongoni mwao. Hiyo ni siri ya Mungu. Hiyo ni siri ya Mungu. Niendelee nasema hatufai kuingia kwa vita ambazo kwa mambo ambayo haitatusaidia kiimani. Such as who is to compose the 144,000. These who are the elect of God, wale ambao wamechaguliwa na Mungu, will in a short time know each other without question. Watajijua wenyewe pasipo na maswali, pasipo na maswali. Kwa hivyo hiyo maswali halifai kuleta sasa hivi, maana wao watajijua wenyewe pasipo maswali. Na watajijua wakati Sunday law itakuwa imetangazwa, maana mishoni yao kubwa ni kupigana na mnyama. Kwa hivyo saa hii sisi tuna strive. Alafu Mungu ikimpendeza Mungu niwe, jina lake litukuzwe. Ikimpendeza nipumzike, niwe among, jina lake bado litukuzwe. Kwa hivyo somo hili ni la muhimu kufundisha, maana linatuandaa sisi pia kuwa na character of Christ, kuamini ukweli, ili tuweze kusimama na wao. So we have to strive with all the power that God has given us to be among 144,000. Hizo tunafaa tufundisha watu how to strive according to this subject. And remember, it is just a portion. Another portion which is not revealed. Maandiko yamesema we should not enter the controversy. Ambayo haitatujenga sisi kiimani, ya kwamba who will compose the 144,000. Hatufai tuingie hapo. Kwa hivyo hili andiko linapiga dividend 10-0. Inawaambia, linawatoa nje kabisa, inawaambia nyinyi mmepotea na mnajiita wana matengenezo. Nyinyi ni wana matengenezo bandia. Kwa hivyo mwana matengenezo wa kweli lazima aandae watu wakuje wakuwe miongoni mwa 144,000 na wakuje wakuwe na 144,000. Kwa hivyo tunafaa tujiandae, we have to strive. Na fundisho hili linafaa lifundishwe kwa makini sana. Sio fundisho ambalo linafaa lipeperusha peperushe tu hivi hivi. Linafaa lifundishwe kwa makini tena kwa uangalifu. Na tuondoe shaka katika mawazo ya washirika wetu, wajue namna ya kuliweka hili somo. Na Mungu awabariki sana. Kwa hivyo mwana matengenezo wa kweli lazima aamini the doctrine of 144,000, and anafaa kuamini it is just a portion. Kuna mambo mengine haijafunuliwa. Haijafunuliwa. Hiyo tuachie Mungu. But let us study how to strive to be among or to be with 144,000. Mungu awabariki sana. Tutaendelea na mafundisho mengine yanayotoa summary kuhusiana na the faith of reformer, imani ya wanamatengenezo. Tutawajuaje? Mimi nakudokozea tu. Kwa hivyo wewe ukiwa unaniangalia pale, hutapima ni nani watumishi waaminifu ambao wanaenda kulingana na neno la Mungu, ni akina nani hao? Kisha utaamua kujoin na wao ama utaamua kubaki mahali ulipo. The option is yours. Mungu awabariki sana. Wana matengenezo wa kweli hawapingi ujumbe wao. Wanapinga uongo, hawapingi ukweli. Wanapinga uongo. Ukweli hata kama umefunuliwa nusu, lazima wafundishe hiyo nusu ya ukweli ambayo wamefunuliwa, hawawezi wakapinga. The light of their time. Kuna kitu kinaitwa the light of their time, nuru ya wakati wao. Tunafaa tujifundishe nuru ya wakati ujao ambayo ni siri ya Mungu, tumwachie Mungu. Mungu awabariki sana na muwe na wakati mwema. Wacha tuombe alafu tuondoke. Baba wetu tupendaye, asante kwa nafasi, asante kwa kuwa nasi, tunakushukuru kwa kulimidi jina lako. Tazama umekuwa mwaminifu, tunasema ni asante kwa kuendelea kujifunua kwetu kupitia mafundisho mbalimbali. Tunaomba uzidi kutujaza nuru yako, utusaidie tuelewe ili tusije tukaangamia. Tunapohita wito wa umoja katika ukweli, tunaomba utusaidie kama watumishi wako, utupe hekima na maarifa itokayo juu. Utusaidie tuendende kulingana na ukweli wako, tusije tukapotea. Tunaamini ya kwamba unatuongoza, maana hujawahi hacha watoto wako katika giza. Tunaamini yote ambayo umetuwezesha, tunaomba utupe nguvu ya kuitoa kwa umakini tena kwa uangalifu, kwa ajili ya kuwavuta wengi kuja kwako na kwa ajili ya kuaibisha uongo wa shetani. Endelea kujidhihirisha kwetu, endelea kusimama nasi. Utusaidie katika mipango tuliyo nayo. Tunahitajika tuwe na shule zetu, Mfalme, kama ulivyosema katika maandiko yako. Tunahitajika tuwe na sanitarium na mahali ambapo watoto wako watatumia vitu ambavyo havina madhara. Tunahitajika tuwe na nyumba hizo, Mfalme, tunaomba ujidhihirishe. Endelea kutupa umoja katika ukweli, endelea kutupa upendo wa ndugu na ndugu. Zaidi ya yote, shetani hana nguvu, bali tunamshinda, na zaidi ya yote tumemshinda katika jina la Yesu Kristo. Simama nasi, tembea nasi. Zaidi ya yote, bariki kazi ya mikono ya watoto wako, waonekanie walioko hospitalini, wasiojiweza, patana na mahitaji yao, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mungu awabariki sana. Tupatane kwa presentation nyingine ambayo itakuwa bado inafunua wana matengenezo wa kweli ni akina nani. Tuko macho, hatujalala, na tunaomba Mungu atupe nguvu na tufunulie kweli zake, na tunahitaji kuzijua ili tusije tukadanganyika. Mungu awe nanyi.
Na muwe na siku njema. Asanteni na nawapenda sana.